Hivyo nikwambie nini unielewe eh? Si nishakwambia acha kunisumbua, tafuta ambao mnaendana, ambao wote mpo mtaani. Mimi ni mwanafunzi. Afu hapo isitoshe unaongea na serikali, unaelewa hicho kitu?
Romana, wewe sio kuniambia hivyo. Wewe mtu mzima, jitafakari kwamba nakupenda, unajua namaanisha.
Na kufikiriaje mimi mwanafunzi, kwa nini usitafute ambao mnakaa huko mtaani wote, wote mnaendana maisha, eh?
Kwa hiyo mwanafunzi kama natembea na shule.
Na kupeleka kwa mjumbe, umenielewa? Yaani ukiendelea kunisumbua kunifuatilia mtaani, nishakwambia niache, nasoma na malengo yangu. Nahitaji kufika mbali. Nahitaji nimkomboe kakaangu aliko. Umenisikia? Sihitaji kusumbuliwa na wewe. Ukiendelea kunifuatilia kunisumbua, kinachofuata ni kwa mjumbe na kupeleka.
Asikia sasa.
Niachie.
Wewe ushakuwa mtu mzima Romana.
Wewe niachie.
Acha papala basi.
Tena ukome kuni. Wewe usini bwana. Wewe vipi wewe?
Mbona unakuwa mkali kiasi hicho?
Wewe nimekwambia usinishike. Unanielewa?
Kuwa mpole basi, yani cool down.
Usinisogee.
Ah, Romana.
Afu nimekwambia kaa mbali na mimi. Tena kaa mbali na masomo yangu, sio ukaniharibia future yangu ya baadaye. Na hatua nzuri ya kumfikisha kakaangu sehemu sahihi. Na kuanzia leo ukiniona uone kama unaona kituo cha polisi, kama unacheza na serikali. Yaani kaa mbali, mimi ndo serikali. Kichwa lako.
Romana.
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 Kaka, shikamoo.
Ah, bana usinizingue sasa, shikamoo kazi gani sasa?
Kaka, mimi nakwambia shikamoo unanijibu hivyo. Kaka, njaa inauma.
Eh?
Njaa inauma.
Sasa njaa inema kwa hiyo unataka mimi nifanye nini sasa?
Chakula.
Kwa njaa ni kwa mimi ndio nikupikia chakula au sio?
Kaka, maswali gani unaniuliza ndugu yangu?
Bana
Kaka, usinijibu hivyo. Kwanza nimeanza kukupa salamu, unaanza kunijibu vibaya. Nakwambia kuhusu kula, unanijibu tena vibaya. Sasa unategemea mimi nimwambie nani kuhusu kula?
sasa wewe kula kwako mimi kuna nihusu nini?
Kaka jamani. Sasa kaka, mimi wazazi wamefariki, kumbuka jukumu la kunilea wamekuachia wewe kaka. Nimerudi shule mimi njaa inaniuma, nakwambia kula, unanijibu. Nimwambie nani sasa?
Bana wewe kavue begi ndani kama unapika pika, mimi chakula chako mimi hakinihusu mimi sawa? Alafu nasema sisi wametuacha sisi wawili sawa.
Sasa napata wapi?
Wewe si ushakuwa mtu mzima wewe.
Kaka unaniambia
Jiongeze, unaweza ukataka kujitegemea, sio lazima nitegemee mimi. Wewe vipi?
kama unaniambia hivyo kaka.
Mimi nishakukwambia wewe hela kula.
Kaka mimi unaniambia hivyo leo? Sawa kaka, haina shida. Mimi
Haina shida nini bwana, wewe ushakuwa mtu mzima, jiongeze. Hebu nenda ingia ni kwa hiyo toka hapo kwanza unanizingua saa hizi.
najuta wazazi wangu mimi kufariki.
Na utaendelea kujuta.
Haina shida.
Nataka hela kula, hela kula. Wewe vipi wewe?
Sasa nimwambie nani mimi kuhusu kula?
Achana.
Kaka, shikamoo.
Hebu niacha kunizingua. Shikamoo, shikamoo kila muda, shikamoo kila muda, shikamoo.
Sasa kaka, unataka kaka nikwambieje?
Zinasaidia nini? Bana hebu nipishe kwanza niingie ndani bana mimi saa hizi.
Kaka subiri basi. Ah, habari gani hizo? Kaka, mimi nilikuwa naomba hela ya shule.
Unasema?
Naomba hela ya shule.
Unaomba hela shule? Hivi una akili timamu, una akili sawa sawa? Yaani mimi kwa kuniangalia mimi ndio naweza nikakupa hela shule wewe?
Kaka, naomba hela ya shule, alafu kuna mtihani kule shuleni pia. Inabidi tukafanye mtihani. Tumeambiwa kila mwanafunzi alipie shilingi 1000. Speed test. Yaani na lazima tutolee hiyo hela.
Bana acha kunizingua saa hizi. Yaani wewe sikiliza nikwambie. Kwanza nishakwambia toka juzi, toka kipindi hicho, bana wewe jitegemee. Usinitegemee mimi. Yaani ukinitegemea mimi umefeli. Mimi sikusaidii kitu chochote yani. Kwanza nimeshaona naona ni upumbavu tu.
Kaka, ni upumbavu. Unategemea mimi shida zangu mimi bro nimwambie nani lakini?
Kwa ndo unaniambia mimi nikusaidie. Yaani shida zako unaniambia mimi.
Nimwambie nani sasa?
Unategemea nikusaidie. Umefeli.
Atanisaidia nani sasa?
Utajua wewe sasa, wewe ushakuwa mtu mzima, jitegemee, jiongeze.
Kumbuka ile jukumu ulisema unalibeba wewe lakini bro. Leo unanifanyia mimi hivi, unanijibu mimi mbovu.
Kwa unataka nifanyeje?
Mi basi ya kama unipe hela ya kula nisaidie tu hela ya mtihani tu mimi nikafanye mtihani.
Eh? Hela mtihani?
Ndio.
Yaani hata kidogo ungebembeleza kwenye hela kula, kwenye hela mtihani. Yaani hata waliosoma wote huku wamesoma mpaka vyuo vikuu wanazibua vyoo. Watu wamesoma mpaka vyuo vikuu wanaokota makopo sembuse wewe utakuwa. Hebu acha kunizingua, hebu nipishe kwanza niingie ndani mimi saa hizi. Kwanza toka juzi nakwambia bana jitegemee, ushakuwa mtu mzima. Wewe kusoma utakuwa wewe. Mimi bwana sijasoma. Mimi mwenyewe nataka ningekuwa nataka kusoma si ningesoma. Sasa hivi naambia tena naomba hela shule, naomba hela mtihani. Mimi kwa sana akili zangu mimi nikupe wewe hela mtihani ukupeleke kwa shule huko.
Si bwana kangwe bangi nivute nishibe basi.
Ila bro, sio maisha fresh tena, mimi nakwambia.
Bana wewe maisha sio maisha utajua wewe. Hebu nipishe kwanza niingie ndani.
Wewe unategemea mimi nitamwambia nani?
Hebu toka, ondoka bana.
Nitamwambia nani brother?
Utajua mwenyewe, utajiongeza mbele kwa mbele huko.
Sawa.
Sawa, tumeachwa sisi wawili lakini kila mtu anakuwa ajitegemee, ajiongeze. Mimi nimejiongeza. Unasema maisha yako mbele ya shule wewe. Ah, eti la shule.
Vizuri sasa basi tafuta pa kunipeleka.
Nikupeleke wapi? Utajipeleka mwenyewe. Nikupeleke mimi nini?
Lomana, shida nini?
Naumia. Mimi na kaka, wazazi wangu wote wawili wamefariki. Wameniacha mimi na kaka. Kakangu mimi anitendei haki. Wazazi wangu wote wamefariki. Lakini kila pale ninapomuomba hela ya kula, hanipi. Ananitolea maneno machafu, ananitukana. Hapa sijala toka jana, sijala chochote. Njaa inaniuma. Nimemwomba hela ya shule hajanipa. Isitoshe tuna mtihani shule. Ananiambia mimi nimekuwa nikatafuta hela. Mwanafunzi mimi natafuta hela wapi? Naenda kutoa hela wapi? Hebu niambie. Hebu niambie kakaangu. Mimi mwanafunzi, hela naitoa wapi? Natoa wapi hela mimi? Naenda kutafuta wapi hela? Naenda shuleni wenzangu wanasoma. Mimi niko nje. Sijala.
Na pole sana Lomana. Tatizo nakwambiaga ila ubishi wako ndo unakuponza. Ama masuala mimi kwamba nakupenda, ni yangu sio kuharibia maisha, ni yangu kutengeneza maisha yangu mimi na wewe. Mfano kama hivi huna hela shule, huna hela kula, mimi nakusaidia shilingi 100, shilingi 200. Tazama sasa, unakuwa na tabia kama za wanafunzi wa miaka 90 huko, miaka 80, eh? Sasa hivi wanafunzi wanajiongeza, shida hela kidogo anakuwa nyumbani kwao kama itoshi, naniliu kibwana chake huko pembeni kinampa hela nyingine.
Kaka, mimi mwanafunzi naogopa.
Usiogope Lomana.
Isitoshe wazazi wangu mimi wamefariki, naogopa kujaribia malengo yao.
Mimi nakuharibiaje malengo? Eh? Mimi nakuona kusaidia kama hivi nyumbani kuna chakula kipo, wewe unashinda na sasa twende nyumbani basi hata ukae chakula basi.
Kweli kakaangu, usije ukanifanyia kitu kingine na kuomba.
Kipo chakula cha kutosha, usije ukafa njaa hapa wakati mimi nipo. Usiwaze, usiogope Lomana, niamini 100%. Twende ukale chakula huko.
Sawa.
Ah, tuna kwetu. Lomana. Usilie. Mtoto mzuri kama anahitaji. Ah, mimi nadhani kwenda nyumbani kwenu tayari ushafika.
Asante kwa chakula, lakini sijapenda ulichonifanyia.
Kipi kwa kibaya hapo ulichofanya mpaka hujapenda?
Hicho ulichokifanya humo ndani, ulikubaliana kwamba mimi tukifika huku nakuja kula chakula, lakini umenifanyia na kitu kingine. Mimi kwa kweli sijapenda ulichokifanya.
Eti lakini mtu mzima upende nini sasa vitu kama hivyo?
Ungeniambia ningejua, lakini sio nimekuja huku afu ndo hivyo.
Kwani nimekukera sana? Basi naomba samahani, siku nyingine sitarudia.
Sawa, ngoja mimi niondoke basi.
Ondoka. Sawa. Ila mimi nakukaribisha fresh. Chakula hapa kipo cha kutosha tu. Siku nyingine ukitaka chakula kipo.
Sawa, nitakuja.
Eti. Haya, safari njema.
Haya, poa. Mambo.
Poa za wewe?
Salama. Mimi Choka kuishi maisha ya nyumbani. Nimeamua kuja tuishi wote.
Uishi na mimi hapa.
Ndio.
Sawa, karibu.
Asante.
Nasema kwenu, toka kwenu hapa. Wewe kwani una kwenu?
Sasa naondokaje jamani na hii hali? Usinifanyie. Nakuomba kakaangu, namjua tu jinsi ya... Usinifanyie hivyo Lucho.
Ah, wewe nielewe.
Nitaenda wapi mimi na hii hali?
Wewe una kwenu?
Nakuomba.
Eti una kwenu?
Kwetu kubwa, lakini kakaangu mimi namjua.
Ah.
Ataniua mimi yule, mimi namjua jamani.
Sikia kwambie.
Ndio maana nilikuja kuhitaji msaada kwako.
Msaada. Wewe ulikuja hivi hapa?
Lakini wewe ndio umenipa hii hali.
Sikia kwambie.
Nakuomba.
Funga kichwa chako, chukua kichwa chako utembee, sina haja kuwa na wewe.
Naomba tu usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Toka hapa. Wewe, atolewane?
No, hapana.
Ah, toka. Kwenu.
Usinifanyie hivyo. Lucho, nakuomba tu jamani, nisitiri mimi nitaenda wapi mimi jamani?
Sikia kwambie.
Babangu na mamangu hawapo mimi, kwani wameniacha nateseka hivi?
Hii sio kliniki.
Naomba Lucho usinifanyie hivyo.
Hapo afu wewe kwenu huko. Wewe una kwenu.